That we get from the hospital.
Kiwango cha jumla cha uzazi kimepungua hapa nchini Kenya kutoka asilimia 3.9 hadi asilimia 3.4. Ripoti ya takwimu ya taifa nchini iliyotolewa hii leo imesema kwamba idadi ya wanawake ambao wanaojifungua imepungua kutoka kiwango cha asilimia 8.1 mnamo mwaka 1977 na 78 hadi sasa ikiwa ni 3.4. Hali hii imetokana na kuimarika kwa njia za kupunga ama kupanga uzazi. Ripoti hiyo pia imedokeza kuwa Wakenya wengi hawatilii maanani umuhimu wa bima ya afya. Taifa la Kenya halijapiga hatua katika upunguzaji wa viwango vya vifo vya watoto wachanga. Ripoti hiyo ikisema kwamba watoto 21 kati ya 1000 hufariki, hali ambayo si tofauti na mwaka 2014 ambapo watoto 22 kati ya watoto 1000 wachanga waliweza kupoteza maisha yao.
It will just decline from 77 deaths per thousand live births to 32 deaths per thousand live births. But very interesting is the neonatal mortality, just marginal decline from 22 to 21. That is 22 deaths per thousand live births to 21 deaths per thousand live births. That is the area we need to focus. And this is something to do with the quality of healthcare, that babies are born live, but they're dying in our facilities.
This data has provided a good background for reforms at the National Hospital Insurance Fund as we structure how best to implement universal health coverage through primary healthcare networks. It is glaring that only a quarter of Kenyans have a form of health insurance, and therefore, this is one of the focus areas for improvement by my ministry as we strive to attain universal health coverage.
The government will continue to allocate more funds to people, to Kenyans to provide free maternity health care services to ensure that no woman dies while bringing forth life.
Kukuarifu kama unafuatilia kipindi chetu cha The Impact, leo tunaangazia namna gharama ya maisha inaathiri Wakenya.